Kama njia ya kuiana na ruwaza ya afya ya nchi zinazokuwa duniani, Wizara ya Afya imezindua mpango wa kupambana na malaria uliofanyiwa marekebisho. Marekebisho haya yakilenga kuimarisha huduma za afya kwenye kaunti 47 chini ya ugatuzi.
The government has no intention of returning health services back to the government. There are no such plans. In fact, we scratch our heads to look for resources to send to the counties.
Wizara ya Afya imeahidi kupunguza makali ya malaria nchini kwa kuzipa kaunti fedha zaidi, huku ikisifia mafanikio yake katika vita hivyo.
This and other achievements in malaria control have contributed to the reduction in infant mortality rates from 52 per thousand to 39 and under 5 mortality from 74 per thousand to 52. We have also observed a downward trend in the proportion of outpatient cases attributed to malaria from 30 to 14% over the last 4 years.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa watoto 500,000 barani Afrika wamepoteza maisha yao kutokana na malaria, Kenya ikipewa motisha kwa jitihada zake kuikabili.
Such robust strategy is on the right path to winning the war against malaria.
The revisions made to the documents released today align with the SDGs, and USAID is proud to have funded the revision of the Monitoring and Evaluation Plan through our PIMA project partners.
The ministry has developed a national sector contingency plan to guide the nation in preparing for and responding to the consequences and challenges that may arise in relation to the El Nino weather phenomenon.
Mpango huu wa hadi mwaka 2018 utagharimu serikali shilingi bilioni 57, ila Wizara ya Afya inasema kuwa ina shilingi bilioni 20 pekee katika mpango huo na kuwaomba washikadau kuwasaidia kupata fedha zilizosalia. Chris Oyer, QTV.